Leo ni tarehe 7 Aprili 2021, ni siku ambaye tunaenzi kumbukumbu ya kifo cha hayati Abeid Amani Karume, mwasisi wa taifa la Zanzibar ama mwasisi wa kule visiwani Zanzibar, ambaye alifariki kwa kupigwa risasi mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972. Sasa leo ni siku ya Jumatano, karibu tuweze kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambayo yameandikwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu sasa tukujuze yapi ambayo yameweza kuandikwa ndani ya Kibandani, na hii ni Kibandani ya Uhondo TV. Hapa nalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, leo Jumatano, habari kubwa limeandika hapo ni mtu, nchi imegeuka, Rais Samia afungulia vyombo vya habari, akataa kuzinguliwa. Habari katika ukurasa wa pili. Moja kati ya habari ambazo zimekuwa kubwa katika siku ya jana na zinaendelea kuwa kubwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti siku ya leo. Dr. Hosea aibua sakata Richmond. Habari hii utakuta katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, limeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lili hapa kama ambavyo linaonekana, limeandika nuru mpya, Rais aagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, apiga marufuku ubabe ukusanyaji kodi, afichua utoroshaji madini Mirerani. Habari utakuta katika ukurasa wa pili, wa tatu na ule wa nne ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Serikali Zanzibar yazuia mabilioni ya kampuni upato. Habari katika ukurasa wa 5. CCM yang'ang'ania mgombea ubunge ACT Wazalendo. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumatano Aprili 7 limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Michezo kwa hapa andika kombe FA Zanzibar baada ya Ramadhani. Habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana gazeti la Nipashe sasa, gazeti la Uhuru ukweli daima imeandika nondo 22 za Rais Samia zimeweza kuandikwa hapa na maagizo ambayo ameweza kuyatoa siku ya jana hapa, kama ambavyo gazeti ya Uhuru ukweli daima limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Miradi ya urithi ya kimkakati kukamilishwa kwa wakati, habari katika ukurasa wa pili. Amwaga maelfu ya ajira sekta ya elimu afya, habari katika ukurasa wa pili. Tume maalum kuundwa kujadili ugonjwa wa COVID-19, ukurasa wa 7 utakuta taarifa hiyo imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Amani Karume ataka mzee Karume aenziwe kwa kuutendea haki uhuru wa kujitawala, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Samia asononeshwa hatima hifadhi ya Ngorongoro, anusa wizi wa madini Mirerani, habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania hapa limeandika hotuba Rais Samia yafungua ukurasa mpya, yabeba matumaini makubwa ya Tanzania, wasome wafunguka, wasema uchumi utaimarika. Rais Samia amwaga ajira 6,000 za walimu, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Majaliwa atoa maagizo kwa makatibu wa wizara. Maagizo hayo utayakuta katika gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania ukurasa wa 6. Dr. Nchemba ahidi kuboresha masuala ya kodi, habari katika ukurasa wa 6. Watanzania kumwombea Rais Samia atekeleze miradi iliyoanzishwa na JPM, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Msiba asema simjui Veronica French hasa kwa sura, habari katika ukurasa wa 6. Serikali kuendelea kudhibiti mrundikano wa wafungwa magerezani, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Tukiachana gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania, nalo gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari yenyewe hapa limeandika vyombo vya habari vilivyofungiwa kutoka kifungoni, habari utakuta katika ukurasa wa 5. Mwelekeo wa Rais Samia huu hapa. Vipaumbele 6 ndio ambavyo vimeweza kuainishwa hapa katika gazeti hili la Jamvi la Habari, utakuta habari hii katika ukurasa wa 4. Lakini ukizingua tunazinguana, hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika hapa, na moja kati ya habari ambazo zimekuwa kubwa kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho ameweza kukisema jana. Gazeti la Mwananchi lenyewe kwa kuangalia hapa, habari ambayo imepewa uzito ni habari hii ambayo imeandikwa Samia ang'aka, aonya watakaomzingua katika utendaji watazinguana, atoa maelekezo kwa sheria ya mwelekeo wa serikali yake, aagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe. Moja kati ya habari ambazo zimekuwa kubwa kuhusiana na Rais Samia katika vichwa vingi vya habari vya magazeti siku hii ya leo. Lakini mauaji, simulizi kuhusu mtoto aliyeuawa kwa kupigwa risasi na mwenzake, habari katika ukurasa wa 8. Habari ya michezo hapa utakuta imeandikwa utamu wa Simba ikifuata Al Ahly nchini Misri, habari katika ukurasa wa 32. Agrey Mwanri Ageukia uinjilisti. Habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Mwananchi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo leo Jumatano. Utakuta hiyo taarifa kuhusiana na Aggrey Mwanri ambaye amegeukia uinjilisti miaka 49 baada ya kifo cha Karume. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 15, 17, 18, 19 na ule wa 20. Imeweza kuandikwa taarifa hiyo kwa undani kabisa. Tariri kutunza watoto wa bosi aliyekufa maji, habari katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti hili la Mwananchi nimeweza kuandika taarifa hiyo. Habari nyingine imeandika uhuru wa habari, mazingira ya biashara, ugonjwa wa corona, uhusiano wa kimataifa, vifurushi vya simu, mitaala ya elimu. Hivyo ndivyo vipaumbele ambavyo vimepewa nafasi jana katika hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan. Presha ya hamia kwa wakuu wa mikoa wilaya, habari katika ukurasa wa 6. Huko nako utajua nini ambacho kitakuja kufanyika. Taarifa hiyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie gazeti lingine hapa, gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, limeandika ukizingua tunazinguana, Rais Samia awasha moto kwa viongozi, Dr. Mwigulu tutaboresha swala la kodi, amesema hivyo. Samia hapa ameandika tena, atoa maelekezo sekta ya madini, afya, elimu, EPZ kuzifuatilia TCRA, NSSF, PSSSF na TPA pamoja na TASAC. Habari katika ukurasa wa 3. Tumebaini wizi serikalini, Dr. Mpango ameweza kusema hivyo. Habari hii utakuta katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Tuna imani na Rais Samia, Chadema umesema hivyo. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Taarifa ya michezo hapa imeandikwa Mwambusi akoshwa mwelekeo Yanga. Habari katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye hapa limeandika afunga kazi, Rais Samia atoa hotuba yenye maagizo 29, agusa maeneo kero kwa wananchi. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la serikali hilo imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Kampuni yadaiwa kutapeli bilioni 39 Zanzibar, habari katika ukurasa wa 21, na masuala mengi ambayo yametandwa ndani ya gazeti hili kuhusiana na vipaumbele vya Rais Samia. Kodi imetajwa Ngorongoro, Tanzanite, uhusiano, COVID-19, bando, mabango, urithi, uwajibikaji, habari, ajira, yote haya yametajwa katika hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan. Utakuta taarifa hiyo imeweza kuandikwa kwa undani kabisa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya leo Jumatano, kama ambavyo imeweza kupewa uzito zaidi. Tugeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Hapa nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani limeandika mkao wa fainali Afrika ya watabiria Simba maajabu, Porto na Chelsea mastaa Yanga tulieni, waahidi mabadiliko kambini, matizi ya noga. Habari hii utakuta na gazeti hili la Mwanaspoti imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo, kata kiwe michezo pamoja na burudani. Al Ahly na Simba Ijumaa saa 4 kamili usiku saa za Afrika ya Mashariki. Kurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani imeandika hauzwi anauzwa, bosi kubwa Dortmund afunga mjadala wa Haaland Sancho, lakini Karacha Auba huyu Ozil ni mwingine. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani ukurasa wa nyuma, habari za michezo kimataifa. Lakini gazeti la Champion tuhitimishe nalo hapa limeandika siri imefichuka, Simba ya mwaga bilioni 1 kafu. Habari hii imeandikwa na gazeti hili. Lakini ya kwea pipa kibabe kuifuata Al Ahly na vyakula matunda, Louis Chama wapewa wapenya kafu. Habari hii imeweza kupewa uzito ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani. Kocha mpya Yanga aifungia safari Simba, wao apewa mwaka mmoja Simba. Didier Gomes awaibukia Waarabu na gia nyingine. Mwambusi ataja watakaoingia first 11 Yanga. Al Ahly na Simba Aprili 9 saa 4 kamili usiku, siku ya Ijumaa. Habari hiyo ama ratiba hiyo kama ambavyo inaonyesha ukurasa wa nyuma limeandika Garacha Auba anaweza kuwa Ozil mpya. Alonso afagilia ugomvi wa Rudiger Kepa. Michezo kimataifa, habari hiyo utakuta ndani ya gazeti ya Champion. Michezo na burudani leo Jumatano limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo.
Asante kwa wewe ambaye umetufuatilia siku hii ya leo ndani ya Kibandani, tukiweza kukujuza vichwa vya habari vya gazeti ambavyo vimeweza kupewa uzito na kuandikwa kwa undani katika taarifa za magazeti siku hii ya leo. Asante, tukutane tena wakati mwingine ndani ya Kibandani ya Uhondo TV, kwa maana hapo kesho. Lakini kwa sasa endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Uwe na siku njema ya Karume Day.